Ndani ya mfumo wa Uislamu ukishika vizuri, ukashikiliwa, ukakamatwa vizuri katika jamii, kutapatikana vitu ambavyo kwenye mifumo mingine hamna. Tunaelewana eh? Tumepita na tukaona kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watu waliishi vipi? Qala Jaafar bin Abi Talib, alisema Jaafar bin Abi Talib, kunna nakulu almaitata, sisi tulikuwa tunakula maiti. Wa kunna yakulu alqawiyu min dhaifi, na ilikuwa mwenye nguvu ndiye anayekula kutoka kwa mnyonge. Wa kunna nadfanu banatina wa hunna hayyan, na tulikuwa tunawazika watoto wetu wa kike wakati wakiwa wako hai. Wa kunna naqta'u rahima, tulikuwa tunakata koa, tuna habari. Lamma jaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yote ametukataza. Kwa hiyo kwenye mifumo mingine kila mtu ataishi anavyotaka. Watu wakiishi kwa mfumo wa Uislamu, basi watapata vitu ambavyo kwenye mifumo mingine haviwezi kupatikana. Walana, na sasa tulipofika katika darasa yetu hii ya leo, Sheikh anasema Abdul Karim Zaidani kwamba waqad bayyana asasa nidham, tumebainisha misingi ya mpangilio wa kujenga al-ijtimai wa jamii fil Islam, katika Uislamu tumebainisha huku nyuma tulikotoka. Wama yatarattaba ala hadha al-asas, na yale yanayofungamana kwenye mifumo hii na kwenye misingi hii tumebainisha. Kwa kuwa tulibainisha utaratibu unatakiwa kuwa vipi, anasema sasa nubayinu khasaisi hadha nidham, tunabainisha sasa vitu maalumu ambavyo vinapatikana kwenye nidhamu hii, kwenye mfumo huu kwenye mfumo huu, mfumo ambao haupatikani kwenye khasais ambazo hazipatikani kwenye mifumo mingine, tunabainisha. Au tunabainisha maalimihi, mambo yake kwenye mfumo huu kuna mambo gani albariza, ambayo mambo haya hutokezea na yakaonekana wazi wazi. Sawa eh? Walwaqi, na hali halisi, anna khasaisihi, vitu vilivyokuwa maalumu vinavyopatikana katika mfumo wa Uislamu ambavyo havipatikani kwenye mifumo mingine, mustaqatun min asasihi, vitu hivi vimesimama na vimetolewa, vimenyumburiwa kutoka kwenye misingi yake. Yale yatakayokuwa yanaonekana, yale yatakayokuwa yanapatikana, haya mambo yametolewa na yamenyumburuliwa kutoka kwenye misingi ya hiyo jamii yenyewe iliyofuata mfumo wa Uislamu. Au qaimatun alayhi, au imesimamishwa juu yake hiyo jamii kwenye misingi ya mfumo wa Uislamu. Wahiya kathiratun, iko mengi, iko mengi. Ahamuha, yako muhimu zaidi, Fi nadharina, twayaona sisi hata katika macho yetu, katika mitazamo yetu. Muraatun li akhlaqi, ni kule kuzichunga tabia zilizokuwa za sawasawa. Kila mmoja akahakikisha tabia zake ziko sawa. Anapokuwa anakosea kwa haraka anarudi na kufanya marekebisho, maana ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kama mwanadamu hatanyooka, atapinda japo kidogo, lakini akipinda anatakiwa kwa haraka akrosi tena, arudi akae katika mstari. Sawa eh? Ni kuchunga zile tabia, kila mmoja akachunga tabia yake. Wal iltizami bimaaniyil adala, na kujilazimisha katika maana nzima ya uadilifu, au maanii aladil, maana ya kiadilifu au maana ya kimaadili. Kila mmoja achunge nidhamu ya maana ya uadilifu, aweze kujua uadilifu ni nini, auingize kwenye maana, kisha aufanyie kazi, baada ya kwamba ameshajua ni nini uadilifu na una maana gani uadilifu. Tatizo letu sisi tunakuwa tunakijua kitu, lakini kukijua kwenyewe tunakijua ile kukijua tu. Mtu atakiwa awe muadilifu, lakini sasa ile maani manake ni kukipa umuhimu kile kitu ulichokijua, kisha ukakifanyia kazi kwa mujibu wa uwezo uliojaliwa, ikawa uko tayari kwa chochote, lakini uadilifu uwe umesimama. Sawa eh? Wal inayatun bil usra, na kusaidia familia. Kusaidia familia. Tuna familia sisi. Familia yako uhakikishe unaisaidia. Kizazi, tukizungumza familia, labda linaweza likawa dogo hili neno, tuseme kizazi. Tukisema kizazi, kitaingia chako na cha jirani yako na cha ndugu yako na ndo kizazi. Kukisaidia kile kizazi kiende katika utaratibu wa sawasawa. Hawa watu hawa wanatakiwa wazoee kwenye haya maeneo, lakini yumo huyu peke yake, huyo hapo naye atatoka sasa hivi. Sio, namuona anahangaika huyo, huyo anataka kutoka, hatoki. Mashaallah, hawa watu ndo watu wa kushika, ndugu zangu, tunaelewana? Tusipige mikelele mitaani kutapambana na wazee. Mzee alichoshika hicho haachi, ila ma rahima rabbu, labda aliyerehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usihangaike. Ni mtu mmoja mmoja sana ndiye aliyekuwa amekuja akashika haki uzeeni, ni mmoja mmoja sana. Lakini mzee bwana akishashika batili zake huna cha kumwambia, hasa hasa ikiwa hao wazungumzaji wenyewe kama mie, pengine ni jukuu, pengine ni zaa, anaona sijendasoma mahali popote, na nkweli utaniambia nini? Wazaliwa na kuona eh? Mi kuna kaka zangu wanakuja hapa wakinitazama, wananiambia we unajidai sana we, tena unajidai sana, ungekuwa kule Pemba ungekuwa kushakuwa mchawi tayari eh. We umeona we toka lini we na ndevu ndevu wapi na wapi, tena ndevu zenyewe zina mvi, unajifanya mtu mzima sana wewe, ati ndio umekuwa shekhe mkubwa. Hanipa mawaidha yako, unasema nini?
Hebu sema unasema nini? Unamwambia nini? Unacho kumwambia? Ni mkubwa, amekuwa yeye zaidi. Sasa akikuta anasema huyu naye huyu kashakuwa shekhe, jana juzi namlea namtawazisha mimi huyu. Usinitanie bwana. Kwa hiyo hawa watu ndio watu wa kupambana nao kwa vita, kwa vyovyote. Akishakuwa mkubwa akazaa, ndio atakuja jua kwamba kumbe baba alikuwa ananipenda. Asante baba, ulinisaidia sana. Lakini kwa sasa hajui. Kwa hiyo pambana naye, vurugu, vita. Kwa sababu uko nje yuko mwenzio na yeye amtaka huyo huyo. Unaelewana? Wewe si mtoto wako umemzaa, yuko uko nje yeye hajamzaa, lakini anamtaka huyo wako uliyemzaa. Wake yeye tayari kashapotoa, amtaka na wako wewe. Kwa hiyo tuhakikishe hawa vijana hawa tunawasaidia kwa kuwalazimisha wabaki kwenye haya maeneo, wazoee. Ni shida, maana kwa sasa hivi kumkuta kijana kama huyu amebaki msikitini, huyu kabaki wapi? Msikitini na suruali yake ile ya modo, au sio? Sasa hivi anataka aende akatazame TV, akacheze game, akafanye hivi. Huyu akakaa kitako eti naye kakaa yuko darasani, si ndio? Hey, wewe shukuru tu shehe wangu, shukuru na umuombee dua, mwombe ya Rabbi, huyu kijana huyu anaelekea elekea huyu, simtoe huko. Ni hatari, ni hatari kubwa. Mimi napambana na mimi ujue. Maana watu wengine wanajua watoto wetu sisi wako straight, eh? Hey. Ni shughuli, vita. Mimi nikifanya mazoezi nafanya mazoezi kwa ajili ya wao tu. Nafanya mazoezi ya mbio kwa ajili yao tu. Yaani nikimfukuza nisimkose. Maana ukimkosa atajua kumbe hamna kitu. Lakini ukimfukuza ukimpata ajua kumbe hili jamaa nalo linaweza. Siku ya pili hakukimbii tena. Kwa hiyo tupambaneni. Tupambaneni ili hawa vijana wabaki katika mstari wa sawa. Lakini pia inayatul usra, kusaidia kizazi na kusaidia familia. Hakikisha watoto wako unawapa kile kinachohitajika kwa mujibu wa uwezo wako. Sawa, una uwezo wa kuwapa biriani watoto wako, wape biriani bila ya israfu. Una uwezo wa kuwapa pilau, wape pilau. Una uwezo wa kuwapa ubwabwa na kauzu, wape hivyo. Kisha zungumza nao kwa maneno mazuri, watakuelewa. Watakuelewa tu, wala hawana shida. Hizi ni katika hususia ambazo zinatakiwa tuzishike vizuri.